Kwa nini kila siku unaanzisha visa vipi? Kwa nini hasa?
Visa vipi mume wangu? Eh? Visa gani hivyo ambavyo wewe unasema mimi nimevianzisha?
Wewe na maana uelewi?
Kinti. Hivi kwani unapenda kukuza mambo mume wangu? Si tumeshazungumza hayo tumemaliza. Bado tu unayo.
Tumeamaliza? Unafikiri haya yanaisha kirahisi rahisi kama unavyofikiria? Hayajaisha haya hata kidogo. Unadhani haya masuala ni madogo? Eh?
Na ukubwa pia hayana. Tatizo lako tunapenda kukuza mambo. Hivi kwa nini watu wote wakusikia huko nje mtaani kila siku wewe unazoza? Hebu wakati mwingine mlani shetani mume wangu.
Aha. Aha. Kwa hiyo jambo unaona dogo, si ndio? Yaani wewe unachukua kanda mbili zangu unaenda nazo mpaka chooni. Kisha unatoka chooni unavikanyagia kwenye mavi ya kuku kwenye nini, mwisho wa siku unaishia kuviosha tu, wala uvifui kwa sabuni. Unatakiwa uviloweke, uvifue kabisa na sabuni, ufanye hicho kitu. Afu sema haya mambo madogo tu. Madogo haya.
Na kubwa halina. Kazi kweli kweli.
Oh. Kwa hiyo huo ndio ustaarabu wa kwenu kwamba mimi naongea alafu ona nidharau. Tausi. Eh? Na nakwambiaje? Nitaongea nyumba zote, mtaa wote huu asikie. Mimi I don't care wala sijali kwa taarifa yako.
Mungu niweke mimi.
Aha.
Nipe usinipe donda nikauguza. Wenzangu wamepata waume. Mfalme nimepata picha mwanaume.
Okay. Kwa hiyo mimi kinachokiongea ni upuuzi. Kwamba mimi naongea, wewe unacheka, huu ni upuuzi. Nitakubabua makofi Tausi, nitakupiga wewe.
Unajua mtu wakati mwingine mimi nashindwa hata kununa. Inabidi nicheke. Hivyo unaanzaje mimi kunipiga vibao? Mimi mtoto wako? Eh? Mimi mbwa wako kama unanifuga ili unavyojisikia tu wewe unanipiga, au farasi wako unapokuwa unajisikia tu unanicharaza. Punda mtume lakini usimnyime kula. Umezidi, nimekuchoka. Kila siku wewe peleche peleche, nimechoka. Na kueleza hutaki kunielewa, eh? Kila ninavyojieleza wewe hutaki kunielewa. Nifanye kitu gani? Unataka nikubembeleze? Unataka nikurambe miguu? Sina asili ya utumwa, eh? Ho.
Tausi, unavuka mipaka.
Mpaka gani? Zambia na Tunduma.
Hivi tuko hapa kwa ajili ya kutaniana au tupo hapa kwa ajili ya kuoneshana ubavu wa kuja kujibizana maneno, si ndio? Kutukana.
Sina hata muda kujibizana na mtu asioeleweka. Kwanza kushindana na mwandazimu na utaonekana mwandazimu bure.
Naona unanitafuta, nitakuzaba vibao.
Ah.
Tausi, nitakuzaba vibao.
Jeuri hiyo huna. Ukanipiga na kutazama tu. Sasa wewe mimi ninachokiona wewe unataka kuvaa pingu na utazivaa. Umechoka kulala umwe, umechoka kula manjumati, unataka ukale maharage mabovu, eh? Na utazivaa pingu. Maana sitokuachia. Unafikiria unavokaa humu kwenye hii nyumba ya vyumba sita ukajifanya wewe kidume sana, wanaume wengine sio wanaume, unafikiria utemi wako utaupeleka na jela. Sasa nipige afu utaiona sege dance ikoje.
Tausi.
Tausi.
Utakutana kule na wanaume. Wewe mwanaume mfano mwanaume.
We Tausi.
Tausi.
Mama, unajifanya wewe mwanaume unanguruma, watoto wamenyamaza, wanakuona mjinga.
Hebu acha hiyo ibilisi bwana, njoo huku na kuomba.
Kafanya ya Segerea uone au kafanya ya Keko.
Lakini nini jamani, nyie njoeni, acheni ibilisi.
Kule kuna wanaume.
Nakuomba hebu toka, acha ibilisi hiyo, njoo huku kwanza mwanangu.
Wewe mfano tu wa mwanaume usinibabaishe
Hebu njoo kwanza lakini.
Unasemaje wewe?
mimi. Unasemaje? Hujasikia? Hujasikia? Unanisumbua sumbua kila siku nipiga kelele tu. Mwanaume gani wewe? Mwanaume hata swigi hujaninunulia.
Kama kosa ya nini nyie lakini?
Takata sifui.
Haja lakini nyie nini lakini hebu
Ndio, mama huyo amezidi, mimi sifui, hapo mwenyewe.
Hebu kinyamaza kuna nini lakini?
Mama, mwambie huyo. Mwambie kama mimi ni mumewe na anapaswa kunisikiliza ninayoyataka humu ndani.
Na ndio maana nataka nikaongee naye. Hebu twende twende kwanza.
Mama, mimi naongea nini? Mimi simuheshimu huyu.
Na masuala yake anoniletea ni ananiforce mimi nimpatie yeye talaka, na nikimwacha utajuta wewe.
Yenyewe niache nikapumzike.
Hii talaka ya nini lakini mbona unafika mbali eh? Haya mambo madogo unaweza kukaa yakazungumzwa yakaisha, unazusha talaka kitu gani?
Mama, ili zigo la chumvi bwana hata ukalitose baharini, mwanaume gani?
Hebu acheni haya mambo eh?
Ananisumbua.
Mama, huyu mwanamke wangu nilizuzu sana ili.
Yaani huko kote mbali mnakopiga. Wala sio yale ya nini yeye lakini haya mambo eh?
Mama, mimi huwa hawezi kuniambia zuzu, yeye ndo zuzu. Ameona wapi viatu vinafuliwa? Na hilo jungu unasema unalichemsha utalinywa wewe mwenyewe. Nimechoka.
Hebu acheni haya mambo lakini acheni, toeni ibilisi jamani hapa.
Mama, umeona eh? Huyu kuna mtu kamsikia akili zake. Sasa sikiliza mama, nikwambie kwamba wewe kwa taarifa yako nakwambia kuna dawa imechemka jikoni na utainywa tu.
Na utainywa wewe hiyo dawa, fua mwenyewe. Bora ufue viatu.
Hata na wewe basi nyamaza, tulia, ngoja kwanza.
Zuzu mimi, zuzu wewe.
Hebu tulia.
Umeona wapi viatu vinafuliwa?
Acha.
Angalie vile kwanza.
Haina haja, hebu twende kwanza.
Sitaki mama.
Mtoto. Mbona tafuta balaa lakini, eh? Kwani yeye akiongea wewe ukinyamaza kutakuwa umebadilika kitu gani? Na cha mno nini hasa mpaka mnazozana mapema hii yote? Sasa haya kitu gani?
Kwani yeye akiongea wewe ukanyamaza utachunika ngozi mwanangu, ama utapata matezi ushindwe kumeza mate?
Mama atazoea.
Eh?
Huyu mwanaume atanizoea mama, ananipanda kichwani kwa nini? Ananisema mbele za watu, wakati mwingine ananiongelea maneno ambayo hayana msingi, kwa mambo ya kijinga tu ananinyanyasa kwa sababu gani? Mimi sitaki bwana. Mimi pia mtu mzima kama yeye, mimi sio mtoto wake bwana. Nimevumilia mpaka nimeshindwa.
Haya, kwani kuna nini cha ajabu hasa? Sina kuuliza kuna kitu gani cha ajabu?
Mama wewe umeona wapi kanda mbili zikaoshwa? Eh, anataka eti kanda mbili zake mimi nizioshe na sabuni. Eti anasema nimezikanyagia mavi ya kuku, kwa hiyo lazima nizioshe mama. Nataka nizioshe zitakate kama sketi. Umeona wapi mama?
Tausi ya kweli hayo.
Sasa mimi nimuongope ili iweje mamangu?
Kwani mumeo huyu kakulia wapi lakini? Na yeye wapi kaona mambo haya ya kufua ndala?
Labda huko alikotoka kwao kaona, labda ndio ustaarabu wa kwao. Wanaosha viatu, mimi sijui.
Hana lolote mumeo, gubu tu lilomtawala yule. Lakini hata hivyo, kwani wewe ungechukua hizo ndala ukazifua ukamwanikia anavyotaka yeye, kwani ingekuwa kitu gani?
Siwezi, atazoea mama. Leo kanambia nizifue. Eh, kesho atanambia nizianike nimpigie na pasi mama, umeona wapi?
Ah, jamani pasi tena ndala. Eh?
Eh? Huyu anashindwa mama huyu. Huyu mama mwanaume jino bovu mama. Hashindwi huyu 50 rasa 50 majnuni. Eh, wewe mama unamwangalia kwa hoga na unajamchanganyia macho.
Huyu eh?
Eh. Na kama anataka kufuliwa apeleke kwa dobi sikafuliwe. Kwa nini analetea mimi uchuro? Mimi sitaki.
Nisikilize nikwambie mwanangu. Huyu mumeo unamjua vizuri wewe. Haina haja kulumbana naye. Yaani akishakwambia hivyo, basi wewe chukua fanya tu mara moja. Yaani nini kuanza kubishana bishana naye? Wakati majirani wenyewe mpaka wameshawachoka sasa hivi. Kila jirani anawazungumzia nyinyi. Majirani nafikia sasa mkianza tu wanafunga redio kwa wasikiliza nyinyi. Sasa kitu gani sasa hicho?
Ndo anachokipenda sana. Sikia raha tunavyoitwa kwa na kuaguzi huko nje. Wakati mimi mtu na heshima zangu.
Sasa wewe sasa hivi usikubali mambo yake kwa sababu mtoto wa kike mwanangu, wewe msikilize. Na mara nyingi mwanamke anataka kama ukimwona mwanaume haelewi basi wewe shuka chini.
Mama nishamsikiliza sana. Ila sasa hivi nishamwambia akinijazia watu na mimi namjazia nzi. Nimechoka, uvumilivu unanishinda.
Sasa sio kukubali hivyo. Wewe kuwa mpole. Hebu shuka kwanza. Sema chochote wewe msikilize, bora yaishi, msiwe mnagombana gombana.
Lakini
Nakuomba Tausi. Sio najua kabisa ni ngumu kukubaliana na hiyo hali. Lakini wewe kubali yote hayo. Kwani wewe ukinyamaza kimya, ukatulia, ukamwacha yeye nani aseme anavyotaka. Kwa sababu wewe unavyomjibu huyu mwenzio, anaona kama wewe unamdharau. Na mara nyingi wanaume hawataki wao wawe chini, sisi wanawake tuwe juu. Umesikia? Kwa hiyo yeye ukimwona kapanda, wewe shuka. Acha kabisa, kwani itakuwa nini? Kwani wewe ukivumilia kutoka kitu gani? Kwani yeye akisema mpaka akimaliza wewe ukanyamaza kimya, utabadilika nini mwanangu? Acha vitu vingine vitakuacha. Kwa sababu mpaka sasa hivi yeye akiamka mkizozana anaondoka kazini. Sasa watu wanaobaki hapa wanakusema wewe mwanangu, wewe ndio unaishinda nyumbani. Umeona sio vizuri. Acha kabisa. Yaani yeye akisema muache kwa sababu yeye ni mwanaume. Hataki uonekane wewe unamdharau. Sawa mamangu.
usikie mama. Hivi nikuulize kitu. Kwa nini unanikataza nisiende kuona wagonjwa?
Kwa nini unang'ang'ania kwenda huko?
Mimi sijang'ang'ania, ni wajibu wangu, na kama huniamini twende wote.
Twende wapi? Mimi sina muda huo. Sina muda kabisa. Alafu kwa nini tunapingana kauli mundani siku hizi?
Mimi sipingani, nielewe Kimti, sipingani na wewe. Ila kwa nini hutaki kuniambia? Kuuliza ni kosa? Mara tumelumbana we. Niambie ni kitu gani? Au sipaswi kufahamu? Kwa nini hutaki niende kwetu? Kana wagonjwa. Niambie.
Nitakwambia kwa kuwa umeng'ang'ania kujua. Kuna mambo haya mawili. Ni kwamba kwanza wewe sio dokta, useme kama ukienda wao watapona. Lingine kwamba mamako tayari kishaanza kufuata dawa. Wasiwasi wako uko wapi? Alafu kuhusu somo yako, mimi siwezi kuumiza kichwa hata kidogo juu yake. Ni ugonjwa ambao kalitakia yeye mwenyewe. Dawa zipo kibao madukani, hataki kutumia. Jambo la pili, ili vazi lako silipendi, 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 silipendi kabisa, kwa sababu aliko kwenye maadili.
Vinakupa picha ya umalaya tu. Angalia.
Hebu niache.
Angalia.
Kwani uongee mpaka unishike uningie maungoni? Ongea na kusikia usiningie maungoni.
Hapo uko na mimi unajishow kwamba ndio tumelika hivi. Ukitoka kwa nje unaanza shughuli yenu ile kufanya unabana hapa. Mke wa mtu unaenda unabana bana maziwa nje huko.
Mwanaume una ila yako hapa wewe. Mwanaume una ila wewe. Hii nguo mbaya hii. Nguo mbaya hii. Nimejidhalilisha wapi mimi? Eh? Nimejidhalilisha wapi? Nguo ya heshima kabisa hii. Sasa hii nguo nimeichagua mwenyewe na nimeivaa mwenyewe, nimejiangalia, nimejua nimependeza na nimekaa kama mke wa mtu sifuri.
Sasa wewe unaing'ang'ania ile gauni usilivyo kwa sababu gani? Kwani kuna biashara gani unataka kufanya huko?
Eh? Unanitukana eh? Unanitukana. Kichelewa. Kichelewa naona unanikosea adabu. Nimeshakwambia muda. Mambo ya kutukanana sitaki. Sikutukani, usinitukane. Unaniamsha mashetani yangu. Sitaki. Unanitukana nikikurudishia unasema mimi sina adabu. Sipendi. Usiniharibie mudi. Nimeamka vizuri. Niache kama nilivyo. Nishakwambia hivyo. Kwa hiyo mimi naenda kufanya biashara huko, mimi naenda kujiuza. Ili gauni kaninunulia somo yangu, somo yangu ana akili zake timamu, sio juha kama wewe. Kwa hiyo hii gauni nitaivaa na najua navaa mke wa mtu, ingekuwa mbaya asingeninunulia. Navaa nimependeza, najua choyo kinakula. Unaona nimependeza, hujanunua wewe, kazi yako kununulia midira tu.
Ndio nishakwambia ukalivue.
Nasemaje? Silivui. Na nishakuaga na ruhusa ushanipa, natoka. Nishakuaga na najua ushanikubalia. Tutaonana nikirudi. Mwenyewe kama matusi ya kwenu.
Mashavu kaona puliza puto.
Haidhuru.
Shikamoo.
Marahaba mwali wangu. Ujambo wewe?
Sijambo. Pole.
Yeah.
Nasikia umeshikwa na homa.
Asante mama. Leo najisikia afadhali kidogo, lakini juzi ilinishika kweli mpaka fahamu zikanitoka, lakini halafu tena nikabanwa mbavu vibaya sana, mbavu zilinibana kiasi kwamba nilikuwa siwezi hata kuhema.
Pole.
Asante. Ungeniona laiti kama ungeniona juzi usingeniangalia mara mbili. Lakini sasa namshukuru Mungu, si jambo leo. Na sasa hivi nimetoka kumalizia sindano ya mwisho hospitali. Na ungekuja mapema hata usingenikuta. Nilikuwa niko bado hospitali. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nyumbani kwenu mumeo hajambo?
Ajabu. Kafura huyo.
Kilichomvimbisha?
Kama kifutu.
Kilichomvimbisha?
Sijui mwenye na balaa lake.
Tausi, meanza balaa lako mtoto. Kisa cha kumsingizia mumeo. Tausi, nilikwambia. Au umesahau?
Bishani. Mwanaume na balaa yule. Mwanaume na gubu yule. Sijapata kuona.
Isije kuwa wewe ndo mkosaji, maanake nyewe watu wa siku hizi nani asiwajua nyie? Ha? Mtu asitake kufanya starehe zake, oh, mwanamume huyu ana gubu, mwanamume huyu sijui nini, akisema Ah? Tausi? Nikwambia mimi, kwa mwanamume ngondo. Ngondo, tena nkondo igwa. Kwa mwanamume hakuna uondo mamangu.
Lakini hizo starehe zake hata nikiwa kwenye siku zangu.
Muongo. Muongo.
Sitanii mama. Ni jana tu tumetoka kukorofishana kwa swala hilo hilo.
Unamsingizia. Tena muongo mkubwa unamsingizia. Mwanamume gani asiyejua mwanamke akiwa katika hali hiyo? Au ye mtoto mdogo, ina maana hajui jambo hilo?
Ana hata udogo. Basi tu visa vyake. Nikikueleza vitu anavyonifanyia, basi sidhani hata kama ungekuwa wewe somo ungeweza. Lazima tu ungemwambia akupe talaka yako.
Namuaga, namwambia naenda kumuona Somo na mama. Hataki.
Kwa nini? Afadhali ya mimi sawa, lakini mama yako aliyekuzaa bila kukuzaa, yeye angekuona wapi na kukuoa? Mume wako akili zake nusu.
Ananiambia tu ugonjwa wako umejitakia.
Ana wazimu huyo. Na kama ni ugonjwa wa kujitakia, basi naona ana shetani anataka kupungwa huyo. Tena mlete, nitampunga vizuri sana. Kama Makata nitamjua, kama Subiani nitamjua. Mwenda wazimu mkubwa. Mimi nina ugonjwa wa kujitakia na laana nini? Mimi ndio hospitali nikachome sindano nirudi. Mweu karogwa.
Kingine anasema ile gauni nilovaa sio la heshima.
Gauni lipi?
Hili uloniletea sio la heshima.
Hebu.
Kwa sababu eti navaa ili nikakae uchi huko mbele nikawafunulie watu maziwa yangu.
Hili gauni halina heshima. Ah, mumeo ana matatizo, tena matatizo makubwa sana. Sasa alikuwa shida yake umvalie skin tight, sio?
Anasema nimekaa kama malaya.
Malaya gani?
Naonyesha watu maziwa.
Maziwa yako wapi yanaonekana? Unajua watu kama hao, yeye ndo malaya. Yeye ndo samaki apishe chambo. Kila anayepita helo, kila anayepita hoa. Upo hapo. Wewe malaya wako nini? Gauni zuri, gauni limeziba kila mpaka chini. Mashallah, mtoto watu umependeza. Huo wivu. Hao na vitakataka vyake nje, akiangalia sura yako na kule akifananisha hakuna. Ataishia hivyo hivyo na atakuangalia hivyo hivyo. Wewe ndo mwanamke, wewe ndo mtoto unalofundwa ukafundika. Mwari hasa mwarikwa. Kuna nini? Mwana harasha yule mwana Isaya ana lote na mtukana ndio maana akawa kimti. Sasa atakuwa kimgogo.
Mwanzo anasema nimebana hivi maziwa yangu, yani nimebana hivi. Nimeachia ili watu wanione.
Mawazimu ananifanya mpaka ugonjwa wangu nipone hapa. Ha?
Sina sababu ya kumsingizia. Nimsingizie mimi ya nini Somo? Hivi hapa mengine sijakuhadithia. Yaani nikikuhadithia hata kama ni wewe Somo, utaniambia nikachukue sasa hivi talaka yangu.
Yepi hao shoga, hebu nipe ubuyu mng'unye.
Aibu hata kuyasema, hayasemeki mamangu. Ila mimi kwa mwanaume yule mtihani mwenzenu.
Ah, Tausi. Kwa mama ushakwenda kumhadisia?
Bado sijaonana naye. Nimetoka nyumbani nimekuja hapa kwako kwanza, nikasema nianze kwako, alafu nitaenda kumuona yeye mama.
We mwenyewe una mawazo gani?
Mimi nachofikiria Somo, kuna kuelekea yule mwanamume atanishinda. Tena atanishinda kabisa kweli Somo. Mi siwezi gubu. Siwezi kabisa. Yaani bora hata angeninyima kula kuliko gubu. Siwezi. Yaani kuna kuelekea subira inanishinda Somo kweli kabisa. Maanake unavumilia mpaka unachoka. Yaani unashindwa. Basi aseme aseme taratibu, anabwatuka.
Sikiliza mamangu nikwambie, ulikofikia huo uamuzi unaochukua wa haraka sio. Vuta subira. Subira yavuta heri. Busara kitu muhimu sana. Dunia duara, ulimwengu shujaa. Ushanielewa? Na dunia hii ngumu sana. Labda Mwenyezi Mungu anaweza akambadilisha. Ushanielewa? Anaweza akambadilisha akarudi, mkaja mkakaa sawa, kwa sababu wahenga walisema nyumba kunga makuti ya kuungaunga. Tausi, kama nilivyokuambia, nitaendelea kurudia kauli yangu kutwa kucha, kwa mume nkondo hakuna uhondo. Nasikia Tausi, ama maneno mawili yana umuhimu sana. Dunia ngumu sana, usifikie huko.
Ah, bishani we. Kimti la kuvunda mamangu, na la kuvunda halina ubani. Yule Mungu alimuumba vizuri, kajitia mapepo mwenyewe yule mama, tena ya bara na pwani. Upo mamangu, na Mungu muongo wa mtakaye.
Usikie mwari wangu.
Sasa yule sidhani kama Mungu anaweza kumkumbuka tena, kwa sababu kajitia mwenyewe mapepo. Atabaki vile vile mpaka kufa kwake yule, mpaka kufa kwake vile vile. Na mimi mama nikae ninamsubiri kabisa mpaka afe, na mijitu ya vile haifi haraka.
Mswalie Mtume Tausi, vibaya hivyo.
Mwenyezi Mungu, Mungu si Asumani, Mungu si Bakari. Ushanielewa? Sikiliza maneno yangu kwa muhimu sana, sikiliza maneno yangu kwa vizuri, kwa busara na kuweka akilini. We mtoto wa kike, anaweza akaondoka yeye, unosema hafi haraka. Mwenyezi Mungu si wa kumchezea. Ukabakia na ukamkalia eda na ukalia, ukakumbuka mume wangu, tabu zile alizokuwa ananipa nitampata nani anipe tabu? Ndio inavyokuwaga.
Tausi. Nikamkalia da yule kishina si kijiti. Mimi leo Mungu anusuru. Kafa ya bishani, kafa asubuhi, jioni nimetia kimini.
Hebu nichukue dawa zangu mimi nije.
Mama, mbona nyumba iko kimya?
Mama kaenda hospitali. Shikamoo Datausi.
Marahaba, kwa hiyo uko peke yako nyumba nzima?
Niko peke yangu.
Ndio maana naona iko kimya. Kaenda hospitali vipi tena, kwani ugonjwa umemzidia?
Kaenda kubadilishiwa dawa zile za mwanzo zimemtoa mapele mwili mzima.
Wewe.
Kweli? Wewe hujui?
Sasa kaenda na nani?
Kaenda na dawa hizo.
Mwenzangu mimi hata siwasubiri. Siwasubiri kabisa, nilikuja tu niingie niwaamkie mara moja, nimuone, niondoke.
Kwani una haraka sana?
Mama, nimetoka nyumbani kwangu mapema, nimepitia kwa somo kwanza. Unajua porojo la somo? Nimeongea nimejisahau.
Ndio narudi.
Ndio nakuja hapa tena. Muda ushakwenda. Sasa tena niendelee kukaa. Unamjua shemeji yako shughuli yake.
Wasubiri, wenda wako njiani wanarudi, wameenda muda mrefu.
Mama yako na Daziza. Wewe mwenyewe mama yako unamjua. Akitoka hapa mpaka akifika barabarani masaa mawili au matatu. Kila nyumba anaongea na mtu, maana aliwatani utafikiri mjumba nyumba namba 10. Siwezi. Kwa heri. Ila almuhimu tu nakupa maagizo. Akija mama mwambie Data usikaje. Alikuja kukuona. Anakuambia kwanza pole, kisha.